Yetu mbinguni, tunashukuru sana kwa sababu ya kutupatia jioni ya leo. Baba, hata tunapoenda kujifunza mafunzo yaliyo mbele yetu, tunaomba Kristo ufungue mioyo yetu. Hebu Roho wako na atujaze na kutufunulia yale ambayo ungependa tuweze kupata siku ya leo na hata kwa wiki hii nzima. Baba, mzungumzaji Godfrey atakapozungumza, zungumza kupitia kwake, na Baba, mambo haya yaweze kuingia ndani ya mioyo yetu na kutuinua katika Ukristo wetu, ili Baba tuweze kuwa na hamu na nguvu ya kueneza habari njema ya wokovu.
Amen.
Tubariki jioni ya leo pamoja na familia zetu, katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen.
Amen. Kwa hivyo moja kwa moja ningependa kumkaribisha mzungumzaji, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe, rafiki zangu hapo Cornerstone. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Jioni leo tumechelewa kuanza kidogo, sababu pia nilikuwa ninahangaika na setup ili pia tuwe live kwenye platform nyingine. Kwa hiyo nina habari njema kuwaambia pia, mkutano huu unaoendelea sasa hivi pia unaweza ukauangalia muda huu mubashara kupitia YouTube channel yangu, ambayo ukienda YouTube tu pale andika Mwinjilisti Machota na utakutana na YouTube channel yangu na utaonana na mahubiri haya moja kwa moja. Lakini pia hata katika Facebook yangu, ukiingia Facebook ukiandika Godfrey James Machota, pia utakutana na page yangu, mahubiri haya yako live. Kwenye Twitter yangu ukiingia Twitter ukaandika Mwinjilisti Machota ama Godfrey James Machota, pia utakuta mahubiri haya yako live. Kwa hiyo leo tuko live kwenye platform hizo tatu, lakini pamoja na hii ya Zoom ya 4. Kwa hiyo kama una marafiki unaweza kuwaalika ukaingia katika hiyo channel yangu ya YouTube ama Facebook ama Twitter, ukashare nao ili wapate kubarikiwa katika juma hili la uamsho, ili Bwana apate kutenda pia kama anavyotenda kwetu apate kutenda kwao. Kwa hiyo ninajua kwa kuongeza hii coverage pia itasaidia watu wengi ambao pengine hawana access na Zoom, lakini wanaweza wakapata YouTube. Mungu awabariki kamati ya maombi kwa kuwa mnaendelea kuombea huu mkutano, na kwa sababu ya maombi hayo yote yanaendelea kufanikiwa. Jioni ya leo tunaendelea na mkutano wetu ambao tulianza jana. Watazamaji wetu mnaotufuatilia kule YouTube, Facebook na Twitter, jana tulianza mkutano ambao umepatiwa kichwa kinachosema uzao mteule, a chosen generation, special generation. Uzao huu mteule, tulianza masomo haya siku ya jana, na dhumuni la masomo haya ni kutuamsha kiroho ili tuweze kwenda kufanya kazi ya uinjilisti, kazi tuliyoitiwa katika kanisa. Kwa hiyo tutakuwa pamoja tumeanza kuanzia jana mpaka Ijumaa, ambapo tutaendelea na masomo haya kutokea hapa Dar es Salaam, lakini mahubiri haya yakiwa yameasisiwa na kanisa la Cornerstone SDA Church kutokea kule Nairobi. Somo langu la leo nimelipatia kichwa kinasema, nanyi mtapokea nguvu. Nanyi mtapokea nguvu. Hapo ulipo sema, nami nitapokea nguvu. Haleluya. Natumaini umesema hapo ulipo. Fungu letu kuu tunaotembea nalo wiki hii linatoka Petro wa kwanza sura ile ya 2 fungu la 9. Neno linasema, bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Jana tuliangalia sehemu hii ya kwanza, bali ninyi ni mzao mteule. Tukaona identity yetu sisi kama watu wa Mungu, sisi ni uzao mteule, a chosen generation, a special generation, uzao unaotoka kwa Mungu mwenyewe, ambao tumefanywa wana kwa njia ya imani itokanayo na Kristo, kwa sababu tumemwamini na tunafanya warithi sawasawa na ahadi. Na tunapofanywa wana, maana yake uweza wote wa kiungu, resources zote za Mungu ziko tayari kwa ajili yetu ili kuwezesha uzima wetu, lakini ili kuwezesha utauwa wetu, yaani kutufanya kuwa watakatifu wa Bwana.
Lakini resources zote za uungu ziko kwa ajili yetu tunapofanya kazi ya Mungu. Na hivyo Mungu ametoa vyote vinavyowezekana ili mimi na wewe tuokolewe, ili mimi na wewe tuweze kufanya kazi ya Bwana. Leo tutaangalia kipengele kinachofuatia, ukuhani wa kifalme. Ukuhani wa kifalme, a royal priesthood. Royal priesthood. Ndugu zangu kutoka pale Cornerstone SDA Church na marafiki zangu mbalimbali mnaonifuatilia YouTube, Facebook na Twitter kupitia kiungo cha Mwinjilisti Machota, ninataka nikueleze ya kwamba Mungu alivyotuita na kutufanya kuwa wa kwake, akatupatia utambulisho wa kwake, akutuacha hivi hivi, alitupatia majukumu ya kufanya. Majukumu hayo, jukumu la kwanza ni utumishi wa kifalme, ukuhani wa kifalme. Huu ukuhani wa kifalme unasema ni namna gani? Katika kitabu cha Kutoka sura ya 40 fungu la 15, kabla mtu hajafanywa kuwa kuhani, ililazimika kwanza apate kutawazwa, ililazimika kwanza apate kutiwa mafuta. Katika kitabu kile cha Kutoka 40:15 Biblia inasema, nawe utawatia mafuta kama ulivyomtia mafuta baba yako, ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani, na huko kutiwa mafuta kwao kutakuwa ni ukuhani wa milele katika vizazi vyao vyote. Na hivyo ndugu zangu wapendwa, kabla watumishi katika Agano la Kale hawakufanywa makuhani, kabla Walawi hawajatawazwa kuwa makuhani, jambo la kwanza lililofanyika, kwanza walikuwa wanapakwa mafuta. Vivyo hivyo na sisi ndugu zetu wapendwa, kabla hatujafanywa kuwa makuhani ni lazima tupakwe mafuta. Narudia tena, vivyo vivyo sisi leo watumishi wa Mungu, makuhani wa kifalme, kabla hatujafanywa kuwa makuhani ni lazima tutiwe mafuta. Unasema kutiwa mafuta ni kitu gani? Katika Injili ya Luka sura ya 4 fungu la 18 tunaanza kupata glimpse za maana ya kutiwa mafuta. Roho, Yesu anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Yesu anasema nini? Yesu anasema Roho wa Bwana yuko juu yake. Na kwa sababu Roho wa Bwana yuko juu yake, as a result ya Roho wa Bwana kuwa juu yake, anatuambia Roho huyo amempaka mafuta. Maana yake nini? Maana yake kwa kitendo cha Roho Mtakatifu kuwa juu ya Kristo, Kristo alikuwa anointed. Kristo alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Na tunapata ushahidi mwingine katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza fungu Matendo ya Mitume sura ya 10 fungu la 38, Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa tunapata ushahidi mwingine huu katika Matendo ya Mitume, ameandika Dr. Luka akituambia kwamba kitendo cha Kristo kutiwa mafuta ni sawasawa na kitendo cha kupokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utasema mtumishi, unatuambia nini? Ninachotaka kukuambia ni hiki, ya kwamba ili ufanyike kuwa kuhani, ili ufanyike kuwa kuhani wa kifalme, ni lazima utiwe mafuta na Mungu. Narudia tena, ili ufanyike kuwa kuhani, ili uwe kuhani wa kifalme, kama fungu linavyosema, bali ninyi uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Ili ufanyike kuwa kuhani wa kifalme, ni lazima utiwe mafuta, ni lazima ujazwe Roho Mtakatifu.
Bila kujazwa Roho Mtakatifu huwezi kuwa kuhani wa kifalme. Bila kujazwa Roho Mtakatifu huwezi kufanya majukumu ya uroyal priesthood. Na hivyo katika jioni ya leo ninataka nikuletee habari njema ya kwamba huyu Mungu ambaye ametuita kuwa makuhani wa kifalme, huyu Mungu aliyetuingiza to his royal priesthood, yeye ameahidi kutupaka mafuta, kutujaza Roho wake Mtakatifu ili tuweze kutumika ndani ya hekalu lake. Katika kitabu cha Desire of Ages cha Ellen G. White, ukurasa ule wa 671, mjumbe wa Mungu anaandika, anasema, Roho Mtakatifu alikuwa ndiye kipawa cha juu kuliko vyote ambacho Kristo aliweza kumwomba Baba yake kwa ajili ya kuwatukuza watu wake. Roho huyo ilikuwa atolewe kama njia ya kuwazaa mara ya pili, na pasipo huyo kafara ya Kristo isingekuwa na faida yeyote kwetu. Mjumbe wa Mungu anasema nini? Mjumbe wa Mungu anatuambia kwamba Yesu alithamini kipawa cha Roho Mtakatifu, na ndiyo kipawa kikuu kuliko vipawa vyote. Na umuhimu wa kipawa hiki ni kwamba, yaani, bila kipawa hiki cha Roho Mtakatifu hata kifo cha Kristo msalabani kisingekuwa na faida kwetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo amekufa ili tushinde dhambi. Kristo amekufa ili tuishi maisha ya ushindi. Sasa maisha ya ushindi hayawezekaniki bila kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usipojazwa na Roho Mtakatifu, ni kweli utaenda msalabani, utaomba usamehewe dhambi, utasamehewa, lakini baada ya hapo hautakuwa na nguvu za kuendelea kushinda dhambi. Ndio maana nukuu hii kutoka kwa Ellen White ya kwamba pasipo karama hii muhimu ya Roho Mtakatifu, hata kifo cha Kristo msalabani kisingekuwa na faida yeyote kwetu. Na hivyo unaona how crucial it is for the member of Christian church to receive the power of Holy Spirit. Neno linasema katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza fungu la 8, wakati Kristo anapaa, anawaaga wanafunzi wake kuelekea kule mbinguni, Yesu akiwa na wanafunzi wake akawaambia ya kwamba msiende kufanya ushuhudiaji wowote, muende Yerusalemu kwanza, mukae, musubiri. Msubiri nini? Biblia inasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hadi mwisho wa nchi. Na hivyo Yesu anawaambia kaeni kwanza Yerusalemu, kaeni Yerusalemu, mutulie kwanza mpaka mtakapopokea Roho Mtakatifu. Yeye atawa empower, atawapa nguvu za kuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu mpaka dunia yote. Neno linasema lakini mtapokea nguvu. Na hivyo kabla ya kuenenda ni lazima tupokee nguvu ya Roho Mtakatifu. Narudia tena, kazi yoyote ya uinjilisti inayofanyika bila kuongozwa na kujazwa na Roho Mtakatifu, kazi hiyo haitakuwa na matunda makubwa. Ndiyo maana Kristo akawaambia wanafunzi wake ya kwamba kaeni Yerusalemu kwanza, fanyeni mambo kadha wa kadha ili mupokee nguvu ya Roho Mtakatifu. Nimependa neno lililotumika kuzungumzia hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Neno lililotumika katika fungu hili la Matendo 1 fungu la 8, Kigiriki wanalitamka dunamis. Dunamis. Dunamis ambayo ni katika Strong Concordance ni 1411, maana yake ni nguvu ya kimuujiza. Nguvu ya kimuujiza. Yaani Yesu anawaambia wanafunzi wake, mkae Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu ya kimuujiza kutoka juu. Neno hili pia linaweza kutafsiriwa kama uweza, ability, abundance, wingi. Linaweza kumaanisha pia power, strength, mighty ama wonderful work. Kwa Yesu anawaambia wanafunzi wake, kaeni kwanza Yerusalemu mpaka mtakapopokea hii nguvu, nguvu ya kimuujiza, nguvu ambayo itawapatia uweza, uweza katika wingi, abundance, uweza wa kufanya wonderful work, uweza wa kufanya mambo makubwa, uweza wa kufanya miujiza mpaka dunia itetemeke. Ndugu zangu wapendwa, wanafunzi wakamsikiliza Yesu, na walipomsikiliza Yesu wakaenda Yerusalemu, wakafanya maandalizi ambayo Bwana aliwaagiza wayafanye, maandalizi ambayo tutakwenda kuyaangalia ili na sisi tuyafanye tuweze kupokea Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, yako mambo matano ambayo ni ya msingi kuyafanya ili tupokee Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza tunaloweza kulifanya ili tupokee nguvu ya Roho Mtakatifu ni kuwa na bidii katika maombi. Kuwa na bidii katika maombi. Katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 fungu la 17, Biblia inasema ombeni bila kukoma. Katika Wakolosai 4 fungu la 2, Biblia inasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani. Wafilipi 4 fungu la 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Ndugu zangu mpendwa, Biblia imetilia msisitizo sana maombi, na ninataka nikueleze waziwazi, ili tupokee karama ya Roho Mtakatifu ni lazima tuwe watu wa maombi. Biblia inasema ombeni bila kukoma, usikate tamaa katika kuomba. Maombi yawe chachu ya maisha yako. Usiombe tu wakati wa shida, omba hata wakati wa raha. Fanya maombi yawe lifestyle yako. Ukiwa na shida omba, ukiwa na furaha omba, ukiwa na huzuni omba, ukiwa katika matatizo omba, ukiwa katika kushangilia omba, wakati wowote omba, jambo lolote omba. Paulo anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Prayer should be your lifestyle. Fanya maombi yawe sehemu ya maisha yako. Wayahudi wao walikuwa wanaomba mara tatu kwa siku. Unaona, Danieli alikuwa akiomba mara tatu kwa siku. Hata katikati ya crisis, Danieli aliendelea kuomba, hakukata tamaa. Watu wa Mungu wanapaswa kuwa na maisha yaliyofungamana na maombi, maana nguvu kutoka juu inakuja kama jawabu la maombi. Wewe nikusomee nukuu ya Roho Nabii kutoka katika kitabu cha Review and Herald. Review and Herald ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 tarehe 25 mwaka 1896. Katika collection ile ni ukurasa wa 533. Mjumbe wa Mungu anasema tungeomba kwa bidii kwa ajili ya kushuka kwa Roho Mtakatifu kama vile wanafunzi wake walivyoomba siku ile ya Pentekoste. Iwapo wao walimuhitaji wakati ule, basi sisi tunamuhitaji zaidi leo. Pasipokuwa na msaada wa Roho, juhudi zetu za kuihubiri ile kweli zitakuwa ni kazi bure kabisa. Nisikilize rafiki yangu, neno linasema tungeomba kwa bidii kwa ajili ya Roho Mtakatifu kama vile wanafunzi walivyofanya. Aha, Kumbe Yesu alivyowaambia wanafunzi, kaeni Yerusalemu mkaombe kwa bidii, kumbe moja kati ya mambo alikuwa anayafanya ilikuwa ni kuomba kwa bidii nguvu ya Roho Mtakatifu. Na mjumbe wa Mungu anasema pasipokuwa na msaada wa Roho, juhudi zetu za kuhubiri ile kweli zitakuwa ni kazi bure kabisa. Kama nilivyoeleza mwanzo, juhudi za kuongoa roho, juhudi za kuhubiri Injili bila Roho Mtakatifu ni kazi bure kabisa. Katika Selected Message gombo lile la kwanza ukurasa wa 121, mjumbe wa Mungu anasema uamsho wa utauwa wa kweli miongoni mwetu ndiyo haja yetu kuu kuliko zote na ya muhimu sana katika haja tulizo nazo. Kuutafuta huo ingekuwa ndiyo kazi yetu ya kwanza. Ni lazima pawepo na juhudi ya dhati kupata baraka hiyo ya Bwana, si kwa sababu Mungu hataki kutupa sisi Roho wake Mtakatifu, bali kwa sababu sisi hatujawa tayari kumpokea. Baba yetu wa mbinguni yuko tayari kuwapa Roho wake Mtakatifu wale wamwombao kuliko wazazi wa duniani walivyo tayari kuwapa vipawa vyema watoto wao. Lakini ni kazi yetu kwa maungamo, kujinyenyekeza, kutubu na kuwa na bidii katika maombi, kutekeleza masharti yale aliyotuahidi Mungu ili kutupa mbaraka wake huo wa Roho Mtakatifu. Uamsho unaweza kutazamiwa tu kama jibu la maombi yetu. Mjumbe wa Mungu anasema waziwazi ya kwamba uamsho tunaotafuta, this week is the week for emphasis in evangelism. Tunahitaji Mungu atuamshe tuingie katika uinjilisti. Mjumbe wa Mungu anasema hiyo itakuja kama jawabu la maombi, na hivyo ni lazima tuwe watu wa maombi. Tunapotaka kupokea Roho Mtakatifu, kujazwa Roho Mtakatifu, ni lazima tuwe watu wa maombi. Ndugu zangu, lazima tuwe watu wa maombi. Asubuhi unapoamka, omba. Mchana unapokuwa katika mapumziko ya chakula, omba. Jioni unaporudi na familia, omba. Usiku wa manane amka, mwite Bwana akujaze Roho wake Mtakatifu. Jambo la pili ambalo wanafunzi walilifanya mpaka wakapokea Roho Mtakatifu ni kutakasa hekalu la mwili na kujikinga na uchafu wa kila namna. Narudia tena, jambo la pili la kufanya ili kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu ni kutakasa hekalu la mwili na kujikinga na uchafu wa kila namna. Katika Petro wa kwanza sura ya 2 fungu la 11 Biblia inasema, beloved, wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Jana tuliona ya kwamba sisi uraia wetu uko mbinguni, identity yetu iko mbinguni, kule ndio tunatambulishwa. Unajua Tanzania hapa tuna vile vitambulisho vya uraia, NIDA cards. Najua na huko Kenya mna vitambulisho vinavyotambulisha uraia wa Ukenya. Lakini sisi tuliompokea Kristo, uraia wetu uko mbinguni. ID zetu sisi zinasomeka kwamba sisi ni waraia wa mbinguni. Na ili kwa sababu sisi ni raia wa mbinguni, hapa duniani sisi ni wasafiri na wapitaji. Kwa kama wasafiri na wapitaji, mambo ya dunia hii hatupaswi kuwa attached nayo. Ndicho anachosema Petro hapa. Wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Paulo anasisitiza katika Wathesalonike wa kwanza 5:22, jitengeni na ubaya wa kila namna. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Kila jambo unaloona ni baya machoni kwa Bwana, jitenge nalo. Katika Wakorinto wa kwanza 10:31 Paulo anatoa kanuni rahisi Ya namna ya kujua jambo gani ni la kutenda na lipi si la kutenda. Anazungumza, anasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni hayo yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo sisi kama wasafiri tunaotaka kujazwa Roho Mtakatifu, ambao tunapaswa kujiepusha na kila namna ya uchafu, lolote tunalolifanya tunapaswa kujiuliza, je, hili ninalolifanya linaleta utukufu wa Mungu? Unapoondoka asubuhi, je, nguo nilizovaa zinaleta utukufu wa Mungu? Unapokwenda saluni kushevu nywele zako, unajiuliza, je, hii hairstyle ninayoshevu italeta utukufu wa Mungu? Itanifanya niwavute watu kwa Kristo? Unapozungumza, maneno yanayokutoka yataleta utukufu kwa Kristo? Unapoenda restaurant unaagiza chakula, unachokula kinaleta utukufu kwa Mungu? Unachokunywa kinaleta utukufu kwa Mungu? Je, unaloongea linaleta utukufu kwa Mungu? Hicho kinapaswa kuwa kipimo. Anaandika katika Waebrania 12:1, basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito, koma, na dhambi ile itutengaa kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Ndugu zangu wapendwa, Biblia inatuambia tuweke kando kila mzigo. Unajua kuna mambo mengine kwa unavyoyatazama, unaweza usiyatafasiri kama dhambi moja kwa moja, lakini mambo hayo yanaweza kuwa ni mzigo ikiwa yatapelekea uraibu katika maisha yako. Mfano, kuangalia television sio dhambi, ila ikiwa unaangalia televisheni kiasi cha kwamba muda wako wote wewe ni kwenye televisheni mpaka unakosa muda wa kuwa na Bwana, kujifunza neno lake, kukuwa na maombi, kujishughulisha na shughuli za kuongoa roho, ikiwa utakuwa busy na TV to that extent, huo ni mzigo unaopaswa kuwekwa kando. Kusurf katika internet sio dhambi, kuwa katika social media sio dhambi, lakini ikiwa surfing on the internet, kuwa katika social media kutakuwa ni uraibu kwako, kutatengeneza addiction kiasi cha kwamba all the time utakuwa tu kwenye simu, all the time hupati muda wa kusoma Biblia, hupati muda wa kuwa katika maombi, hupati muda wa kufanya shughuli za kanisa. Jambo hilo linapofika hapo, huo ni mzigo unaopaswa kuwekwa kando. Kwa Paulo anapozungumza tuweke kando kila mzigo, mambo yote ambayo yanakuwa mzigo, yatakao kuepusha, yatakao kufanya uhusiano wako na Mungu uingie katika matatizo, yaweke kando. Mtu mmoja alikuwa ananiuliza, je, mtumishi, kushabikia mpira je? Nisikilize vizuri. Ikiwa ushabiki wa mpira utakufanya ukuchukulie muda wako ambao unapaswa kuwa na Bwana, muda wa maombi, muda wa kusoma Biblia, huo ni mzigo, uweke kando. Ikiwa movie, tamthilia inaweza kuwa mzigo kiasi cha kwamba badala unasikia amani sana ukiwa katika movie na katika tamthilia kuliko kuwa na amani unaposoma Biblia ama kuwa na maombi. Ikiwa movie na tamthilia vinakuletea furaha sana kuliko kusoma Biblia na maombi na kufanya kazi ya Mungu, huo ni mzigo unaopaswa kuweka kando. Ndugu yangu mpendwa, ili tupokee Roho Mtakatifu tukafanye kazi ya Bwana kwa nguvu, ni lazima mizigo yote tuiweke kando, na Roho Mtakatifu atatuwezesha kuiweka hiyo mizigo yote kando. Ninaweza nikakupa testimony yangu binafsi. Kabla mimi sijaingia katika imani hii, nilikuwa katika imani nyingine ya Kikristo na nilikuwa ninapenda sana Bongo Flava. Nilikuwa hata nina rap. Nakumbuka wakati wa nikiwa advance form 5, form 6, kuanzia form 4 hasa niliingia sana katika kupenda mambo ya rap. Lakini nilibatizwa nikiwa form 5. Na nilipobatizwa Ikaniwia vigumu sana kuacha ile lifestyle niliyokuwa nayo mwanzo, lakini kwa maombi na bidii nyingi niliweza kuacha mambo ya rapping na mambo ya miziki ya duniani, kwa sababu ulikuwa ni mzigo ulionichukulia nafasi yangu na Mungu. Na hivyo ninataka nikutie moyo, jambo lolote lililotengeneza uraibu unaloona ni mzigo, inawezekana kabisa ukaliacha, ukiipata, ukimwomba Mungu atakusaidia. Mjumbe wa Mungu anaandika katika Selected Message, gombo lile la kwanza, ukurasa wa 124. Hakuna kitu chochote anachokiogopa sana shetani kama kuona watu wa Mungu wanasafisha njia yao kwa kuondoa kila pingamizi ili Bwana apate kumwaga Roho wake juu ya kanisa lake lililodhoofika sana. Kila jaribu, kila mvuto unaopinga, uwe wa wazi uwe wa siri, unaweza kupingwa kwa ufanisi, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali kwa Roho ya Mungu, asema Bwana wa majeshi. Na hivyo ndugu yangu mpendwa, shetani anaogopa sana kuona watu wa Mungu wanaingia katika uamsho. Yaani Cornerstone, mlipotangaza juu ya uamsho, mlipotangaza juu ya juma hili, Ibilisi anaogopa sana na anafanya lolote analoweza ili kuzuia church members, ili kuzuia watu wengine mbalimbali, kuwazuia wasipate uamsho huu, kwa sababu anaogopa wakiamka watamwacha, wataacha njia zote za Ibilisi. Na hivyo ninataka nikutie moyo, fanya uamsho, upokee Roho Mtakatifu, ufanye kazi ya Bwana. Kwa neema ya Yesu, jifunze kuyadharau ya dunia. Unajua Paulo aliyadharau ya dunia kiasi cha kwamba akasema anayahesabu yote kama mavi ili ampate Kristo. Yadharau ya dunia kwa ajili ya kumpata Kristo. Jambo la tatu ambalo unapaswa kulifanya ili upokee Roho Mtakatifu ni kuweka mbali mafarakano yote. Katika Waebrania 12 fungu la 14, Waebrania 12 fungu la 14, Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Shika neno hili, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Mungu anataka uwe na amani na watu wote. Mungu anataka uondoe mafarakano. Yaani wewe na jirani yako, wewe na rafiki yako, wewe na church member wako, usiwe na bifu na mtu, usiwe na hasira na mtu, usiwe na ugomvi na mtu. Tafuta kwa bidii zote kuwa na amani. Unasema mtumishi, lakini wapo watu wengine, wako baadhi ya church members, hata ufanyeje, hata umuonyeshe upendo vipi, lakini yeye atakudharau tu. Hata uonyeshe upendo vipi, tena ataona kana kwamba tu unajipendekeza. Hata utafuta kuwa na amani naye, yeye hataki. Sikiliza neno la Bwana linasema, wewe moyoni mwako tafuta kuwa na amani naye. Jiepushe kuingia katika mafarakano. Daima tafuta amani na rafiki zako, tafuta amani na majirani zako, tafuta amani na kila mtu. Kanisani leo hii kazi ya Mungu haifanyiki kwa bidii kwa sababu hatuna amani kati ya sisi na sisi. Bado tunasengenyana, bado tuna gossip washiriki wenzetu, tuna gossip our leaders. Hatuna amani, hatuna amani, tunagombana sisi kwa sisi. Neno linasema tafuteni kuwa na amani kwa bidii na watu wote, ndipo mnapoondoa mafarakano, Roho wa Mungu atakaa. Unajua wanafunzi wenyewe kwa wenyewe walikuwa na mafarakano, walikuwa wanatafuta ukubwa, wanatafuta vyeo, nani awe mkubwa, nani awe mdogo. Lakini katika zile siku 10 Yesu alizoambia nendeni mkakae Yerusalemu, walitafuta amani na mapatano kati ya wao na wao, wakapatana na kuwa na amani kabisa. Ndio maana Pentekoste ilipofika walijazwa na Roho Mtakatifu.
Ellen White anaandika katika Testimony to the Churches volume 8 ama gombo la 8 ukurasa wa 21. Lakini pia nukuu hiyo unaweza kuipata katika kitabu cha Evangelism ule ukurasa wa 698. Kitabu cha Evangelism ukurasa wa 698. Lakini pia nukuu inapatikana katika gombo la 8 volume ya 8 ya Testimony to the Churches ukurasa wa 21. Anasema Wakristo na wayaweke mbali na wayawekee mbali nao mafarakano yao yote. Narudia tena, Wakristo na wayaweke mbali nao mafarakano yao yote kwa kujitoa wenyewe kwa Mungu kwa ajili ya kazi ya kuwaokoa wale waliopotea. Hebu na waombe kwa imani mbaraka ule ulioahidiwa wa Roho Mtakatifu, nao utakuja. Kumwaga kwa Roho Mtakatifu katika siku zile za mitume ilikuwa ndiyo mvua ya kwanza, na matokeo yake yalikuwa mazuri sana. Na hivyo Roho Nabii nao inatia msisitizo, Wakristo waweke mbali mafarakano ya wao kwa wao, wawe na amani, wawe na upendano, wajaliane umoja. Watu wakiona umoja wao watamwona Mungu katika wao. Lakini watu wakiona kuna conflict between believers, hata Mungu wanayemwamini hawatampokea. Katika gombo lile la 8 la Testimony to the Churches ukurasa wa 246, Ellen White anaandika, anasema, mioyo yetu inapopatana na Kristo na maisha yetu kuafikiana na kazi yake, hapo ndipo Roho yule aliyemwaga siku ya Pentekoste atamwagwa juu yetu. Na hivyo ndugu zangu, tutafute kuwa na amani na watu wote. Tafuta kuwa na amani na washiriki wenzako. Kanisa lenye upendano, kanisa lenye umoja, kanisa hilo litawavuta wengi watu kumjua Mungu wao kwa sababu ya matendo yao mema wanaoyaona. Ikiwa wanaona kati ya ninyi kwa ninyi kuna upendano, hakuna mafarakano, kuna kujaliana, ikiwa watayaona hayo, watamwona Kristo mtaokwenda kumhubiri. Lakini ikiwa sisi kwa sisi hatupendani, sisi kwa sisi tunafarakana, hata tutakapowahubiria habari za Yesu hawatampokea kwa sababu hawajaona akibadilisha maisha yetu. Jambo la nne unalotakiwa kulifanya ili upokee Roho Mtakatifu ni kujifunza neno la Mungu kwa bidii. Katika kitabu kile cha Zaburi ya 119 fungu la 105, neno linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Zaburi ile ya 119 fungu la 11 linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Katika Yohana 17:17 inasema, uwatakase kwa neno lako, neno lako ndiyo kweli. Katika Yohana 8:32 inasema, tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Jifunze neno la Mungu mpendwa, soma Biblia, maana kwa kusoma Biblia itakuwa taa ya njia yako. Hutatembea gizani, utatembea katika nuru. Soma Biblia rafiki yangu. Unapojaza neno la Mungu moyoni mwako, hautatenda dhambi, maana neno la Mungu litakukataza kutenda dhambi. Neno la Mungu linatakasa. Ndio maana anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Unaposoma neno la Mungu ni kama gardener anapotrimu bustani, anapotrimu mti wake, anatrimu, anauzungusha vizuri, anautengeneza katika nice shape. Neno la Mungu vivyo hivyo ni kama mkasi wa gardener. Unaposoma linakutrimu, linakuondoa makando kando, linakuondolea mambo ambayo ni mabaya hupaswi kuyatenda, linakusaidia na linakutakasa. Mjumbe wa Mungu anasema sisi kama watu wa pekee katika Testimony to the Minister ukurasa ule wa 113, Testimony to the Minister ukurasa wa 113, sisi kama watu wa pekee tunapokielewa kitabu hicho Biblia kina maana gani kwetu, basi miongoni mwetu utaonekana uamsho mkubwa sana. Na hivyo tunaposoma kwa bidii, ikiwa tunataka a revival, we must be a Bible reading Christians. Ikiwa tunataka uamsho, lazima tusome neno la Mungu. Usiache siku ipite hujasoma neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu lina kurevive again, Linakuamsha na linakusetia high standard ambazo unapaswa kuziishi ili watu wamuone Yesu katika maisha yako. Na jambo la tano tunapomaliza ambalo unapaswa kulifanya ili upokee Roho Mtakatifu ni kuanza kufanya kazi ya Mungu. Nitakusomea nukuu chache za Ellen White katika kitabu cha Evangelism ukurasa ule wa 699. Evangelism ukurasa wa 699, Ellen White anasema, kumwagwa kwa wingi kwa Roho Mtakatifu aliyeangaza nchi yote kwa utukufu wake hakutakuja mpaka hapo tutakapokuwa na watu wetu walioelimishwa ambao kwa uzoefu wao wanajua maana ya kuwa watendakazi pamoja na Mungu. Tutakapojitoa wakfu kabisa, yaani kwa mioyo yote katika kazi ya Kristo, hapo ndipo Mungu atakapoliona jambo hilo na kuwamwagia kwa wingi Roho wake Mtakatifu bila kipimo. Katika kitabu, katika Review and Herald ya Februari 25, 1890 ukurasa wa 113 anasema, makanisa yanapokuwa makanisa hai, yaani yanayofanya kazi, hapo ndipo Roho atatolewa kama jibu la maombi yao ya dhati. Ndipo madirisha ya mbinguni yatakapofunguka na kumwagiwa manyunyu ya mvua ile ya masika. Na hivyo ndugu zangu wapendwa, ili Ukristo wetu uendelee kukua, ili viwango vyetu vya imani viendelee kukua, ni lazima tuingie kazini kufanya kazi ya Bwana. Tunapoitwa kwenda kugawa vitabu tukagawe, maana kwa kufanya hivyo tunashiriki furaha ya wokovu. Tunapoitwa kwenda kushuhudia kwa kugawa vijuzuu tukafanya hivyo, maana tunapofanya kazi ya Bwana tunazidi kusogea karibu na Bwana. Ndugu zangu wapendwa, Ellen White pia aliandika kitu cha msingi kingine juu ya fursa za kujazwa Roho Mtakatifu. Anaeleza katika Testimony to the Minister ukurasa wa 508 maeneo gani ambayo Mungu mara nyingi huwa anagawa Roho Mtakatifu. Anaandika Ellen White, makusanyiko ya kanisa kama vile makambi, makusanyiko ya kanisa la nyumbani na matukio yote ambayo juhudi ya kuongoa roho inafanyika. Hizo ndizo nafasi alizoziteua Mungu kwa ajili ya kutoa mvua ya kwanza na mvua ya masika. Na hivyo juma hili, ndugu yangu mpendwa, juma hili la kujifunza neno la Mungu, kutafuta uamsho kwa ajili ya kufanya uinjilisti, ni fursa ambayo Mungu anaitumia kunimwagia mimi na wewe Roho Mtakatifu. Mikutano ya makambi ni fursa ambayo Mungu anaitumia kumwaga Roho Mtakatifu. Kama hapo mmekusanyika nyumbani, rafiki zangu wa Cornerstone SDA Church, mmekusanyika kifamilia familia, ni kanisa la nyumbani. Hiyo ni fursa ambayo Mungu anaitumia kuwamwagia Roho Mtakatifu. Mikutano ya kuongoa roho, hizo ni fursa ambazo Mungu anazitumia kumwaga Roho Mtakatifu. Na hivyo nikutie moyo kuendelea kuhudhuria mikutano na semina hizi, kwa sababu Bwana anazitumia na atazitumia kukujaza wewe na familia yako Roho Mtakatifu kwa kiwango kikubwa, ili uinuke na kwenda kufanya kazi ya Bwana. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ninakukaribisha mwenyekiti kuendelea na session ya maombi.
Amen.
Amina.
Ya, asante sana. Ningependa kutoa shukrani kwa mahubiri hayo. Asante sana. Naamini sote ujumbe umeweza kufika na kwamba tumebarikiwa.
Amen.
Mungu akubariki sana mtumishi.
Amen.
Kwa wakati huu nitamkaribisha chorister wetu Lea Midigo atuongoze kwa wimbo wa kufunga, kisha tutaingia kipindi kifupi cha maombi. Na mkumbuke kwamba tunaombea mambo mawili. We are praying for a revival of missionary spirit in our church. Jambo lingine, as you all know, soon we are, as you all know, is that soon we are building our church. We are preparing this Sabbath for fundraising and groundbreaking soon after. So we shall I'll pray for those two items immediately after. So, Lea, karibu tuongoze.
Song number 264. In Kiswahili ni number 80, Tupe Moto wa Uhai. Song 264. Oh, that flame of living fire, which shone so bright in days of old, which bade their souls to heaven's path, come in distress, in danger bold. Where is the Spirit, Lord, which lights approach grace
Roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu, kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa kwa moto.
divine, divine? The Spirit which from age to age proclaimed thy love and taught ways, till Isaiah's weary preached and grim in David's hallowed place.
Neema yako haina nguvu siku hizi sawa kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya.
Is not thy grace as mighty now as when Elijah felt its power,
Zamani za kale Bwana, kumbukana kwa rehema, zihuishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu.
unto endure the trying hour? Remember, Lord, the ancient days, renew thy work, thy grace restore, and when to thee our hearts we raise, on us thy Holy Spirit pour.
Yeah, amen. Asante sana. Thank you for that song. So at this time, tamkaribisha George Ogeto, who will do for us. But before that, before George does for us the prayer, I want to give everyone just a minute, where you are, even in your family, and where you are following from. I give you a minute so that you can whisper a prayer. Whisper a prayer for yourself that God may bring that revival to you individually and as a family and also as a church.
Amen.
And then also pray for the upcoming building. So I give you a minute. Then George Ogeto, just after 1 or 2 minutes, kindly just lead us in prayer. You will unmute and then pray.
Amen.
Thank you. So everyone, 1 minute, kindly. Then George Ogeto, you'll do for us a closing prayer.
Shall we pray? Our Father in God who is at heaven, the God of Abraham, the God of Isaac and Jacob, glory and honor be unto you.
Baba yetu na Mungu wetu mwema,
With much humility we come before your presence this evening.
tunakushukuru kwa ajili ya masaa haya.
We praise and honor you, Father, for your God.
Umetuongoza katika masaa haya tukijifunza neno lako,
Father Lord, we are sinners and fallen short of your glory.
na tumeona ya kwamba tunahitaji kujazwa Roho wako Mtakatifu.
It is our prayer, Father, that you may forgive us all.
Tumegundua yako mambo kadhaa ambayo tunapaswa kuyafanya ili tuweze kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
That even as we pray, there shall be no Hindrance that will bar our prayers from reaching unto you, Lord.
Ninakusihi Baba yetu mwema, ukatusaidie tuweze kuyatenda hayo mambo, ili Roho wako apate kukaa nasi.
Father, in such a night, we want to hearken to your call, Father Lord.
Tusaidie tuwe watu wa maombi, tusaidie tuwe watu wa kusoma neno lako, tusaidie kuondoa mafarakano kati yetu.
We have wandered far away from you. Father Lord, thank you for gathering us to your fold, that even in our sinful nature, we are your children, Father Lord.
Tusaidie Bwana, tusaidie Mungu wetu mwema, tusaidie e Yesu, tuingie katika kazi yako, tukafanye uinjilisti.
We want to thank you for this time, for the revival message that has come at the right time, Father Lord.
Katika Kristo Bwana wetu tunaomba, amen.
May you prepare our hearts and may you teach us to depend on you, that our weak hearts may grow spiritually, that we may have the spirit that you desire, Father Lord, to represent you in all aspects of this life, in whatever we do, in the missions that you've commissioned us, Father Lord.
Amen.
Quite often than not, we do fall, Father, we do stumble. We want to look upon you in such a moment, Father Lord, that you called unto us, that you may lift us and remind us always to keep focus, that we may accomplish the work that you commissioned to your children, Father Lord.
Amen. Amen.
Father, as Cornerstone Church, Father Lord, you've also called unto us to build an altar, a sanctuary for you, Father Lord.
Amen.
We know as human beings it may look hard, but oh Lord, is there anything so hard for you? No, silver and gold belong to you.
Amen.
So Father Lord, even with the resources that you've given us, even with the good health that you've given to your children, even as we seek to gather the silver and the gold that you have given unto us, Father Lord, we pray that we may partner with you, that you may make use of us, may make use of our abilities that you've bestowed upon us and the talents, Father Lord, to put up a sanctuary for you.
Mm. Amen.
Father Lord, this coming Sabbath, we have purposed as Cornerstone Church to have a special offering towards putting up a sanctuary. And thereafter, by faith, we're moving forward that all this will be achieved because you've already purposed and already empowered us, Lord.
Amen.
My Father, my Lord, your children have presented personal prayers unto you. They may be having thanksgiving in their hearts.
Mm-hmm.
Some have heavy hearts in their hearts, Father Lord, because of they may get overwhelmed by life.
Mm-hmm.
We know some are also praying for the sick.
Amen.
Some are sick themselves, Father Lord.
Mm.
May you meet each and everyone at their points of need, and may you answer each prayer that has been uttered this night according to your riches and glory.
Amen. Mm-hmm.
Father Lord, even that that is not asked, we pray that the Holy Spirit may intercede for us and that you may answer all according to your riches and glory. We pray and believe in Jesus' name.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Yeah. Asante sana. At this time, we've come to the end of our meeting.
Amen.
Just before I invite the elders, kabla ya kuwakaribisha wazee wa kanisa waweze kutoa their last comments and close, I don't know whether there is any visitor. Kuna mgeni yote ambaye alijiunga na sisi ili tumkaribishe? Is there any visitor today?